God bless you, saints of God.
Mungu awabariki watakatifu wake Mungu.
Everyone in the house of God, even though we are late,
Kila mmoja aliye katika nyumba yake Mungu, hata kama ingawa tumechelewa.
I'm always grateful for those who come early to pray,
Kila wakati niko na furaha kwa wale ambao huwa wanakuja mapema kuomba,
to seek the face of God,
kutafuta uso wake Bwana,
to pray for the service,
kuomba kwa ajili ya ibada,
to commit the service to God.
kukabidhi ibada mbele zake Mungu.
So God bless you,
Mungu awabariki
and may you continue to do so,
na mzidi kufanya hivyo,
because it is your prayers
kwa sababu ni kwa maombi yenu
which will see us through.
ambayo yataweza kutupitisha.
Amen.
Amen.
And even for those who make the sacrifice to come on time,
Hata kwa wale ambao wanajitoa mhanga ili kukuja kwa wakati unaofaa,
you can look around,
unaweza angalia,
you can see how the church is mostly empty,
unaweza ona kanisa ni karibu liko tupu,
but don't let that discourage you.
lakini usifanye hilo liweze kukuvunja moyo.
You know your relationship with God.
Unajua uhusiano wako na Mungu,
You know what God has done for you.
unajua yale Mungu ambayo amekutendea,
You know what you're expecting from God.
unajua yale unayotarajia kutoka kwake Mungu,
You know what you have to give to God
unajua lile unalopaswa kupeana kwake Mungu ukiwa wewe binafsi.
as an individual. So don't let the church
Usiruhusu kanisa
make a difference,
ilete tofauti,
but you do what you have to do.
lakini wewe tenda lile likupasalo.
Amen.
Amen.
Let's sit down. I don't know if I'll start with the text or not.
Tuketi, sijui kama nitaanza kwa somo ama bado.
A few weeks ago, Pastor Joseph was teaching on humility
Juma lililopita Mchungaji Yusufu alikuwa anafunza kuhusu kunyenyekea
from the Beatitudes.
kutoka kwa zile Beatitudes,
And then I also started, I only had a very short time last week, so I started on that also.
na nilikuwa na muda kidogo juma lililopita na nilikuwa nimetanguliza kufunza kuhusu hilo pia.
But I feel that this topic of humility is very important.
Lakini na hisi ya kwamba hili somo la unyenyekevu ni la muhimu sana.
We are called to be Christ-like.
Tumeitwa tuwe kama Kristo.
We are called to show the fruit of the Spirit.
Tumeitwa ili tuweze kuonyeshana tunda la Roho.
And Christ, one of Christ's characteristics was his humility.
Na tabia moja ya Kristo ilikuwa unyenyekevu.
It is a way that can separate us.
Ni njia ambayo inaweza kututenganisha.
It is a way that when people look at us, they can see Christ.
Ni njia ambayo ya kwamba watu wakitutizama sisi wanaweza muona Kristo.
It is a way that is opposite or different from the world.
Ni njia ambayo iko tofauti na ulimwengu.
It is contrary to the world and to this world system.
Iko kinyume na ulimwengu na taratibu za ulimwengu huu.
To be humble,
Kunyenyekea,
to prefer somebody over yourself,
kutambua mtu awe juu yako,
to want good for somebody over yourself.
kutakia mwingine mazuri zaidi yako.
So it's not a teaching or a preaching which will get us excited,
Sio mafunzo ama mahubiri ambayo yatatuchangamsha,
but it is required for us
lakini inahitajika kwetu sisi
to be humble.
tuwe wanyenyekevu.
If we are to be Christ-like,
Ikiwa tunataka tuwe kama Kristo,
if we are to be Christians,
ikiwa tunataka kuwa Wakristo,
then we have to have the mind and the spirit of Christ.
ni lazima tuwe na mawazo na tabia kama ya Kristo.
Amen.
Amen.
So yesterday I was struggling on what to teach.
Jana nilikuwa ninamenyana nikiangalia lile nitakalofundisha.
I have a notebook where in my quiet time with God, I write down some ideas that I feel God or the Word of God is speaking to me.
Niko na kitabu mahali ambapo huwa ninayaandika yale ambayo Mungu nasikia akinena nami.
And when I'm called upon to teach, I try and go deeper and hear clearer from God on what He would like me to teach on.
Na ninapoitwa niweze kufunza, huwa ninazama ndani ili niweze kusikia kwa wazi yale ambayo Mungu anayotaka niyafunze.
And let me confess, I have never heard the audible voice of God.
Wacha niweze kukiri, sijawahi sikia sauti ya moja kwa moja kutoka kwa Mungu.
A voice, the physical, the audible voice of God, I've never heard that.
Sauti ya kiasili ya Mungu sijawahi sikia.
There are people who have. There are people who say they have heard the voice of God.
Kuna watu ambao huwa wanasema ya kwamba wamesikia sauti ya Mungu,
But I have not.
lakini mimi kwangu bado.
But that doesn't mean that God does not speak to me.
Lakini hiyo haisemi ya kwamba Mungu hasemi nami.
Yesterday, God spoke to me.
Jana Mungu alinena nami.
And do you know where I was?
Na unajua nilikuwa wapi?
I was in a matatu.
Nilikuwa kwa matatu
And I sat down.
na nikaketi,
And next to me, there was a poster.
na kando yangu kulikuwa na posta.
There were two posters.
Kulikuwa na posta mbili.
And one of them said, 1 Peter 5:5.
Ya kwanza ilikuwa inasema waraka wa kwanza wa Petro 5:5.
So we can turn there. We can turn there. 1 Peter chapter 5 and verse 5.
Tunaweza enda pale waraka wa kwanza wa Petro sura ni ya 5 mstari wa 5.
And the second one right next to it said Psalms 149:4.
Na ya pili andika hili Zaburi 149:4.
So we'll read first in Peter, and then we'll also read in Psalms 149.
Tutasoma kwanza kwa waraka wa kwanza wa Petro, alafu pia tutarudi tusome Zaburi 149.
In my seeking, in my trying to see what I would teach today and to hear something from God that would guide me,
Nilipokuwa nikitafuta na kuangalia lile Mungu atakalo niongoza niweze kufundisha,
I took this as confirmation.
nilichukua hili likiwa ya kwamba ni hakikisho,
Because if God can speak using a donkey,
kwa sababu kama Mungu anaweza onena kupitia punda,
I believe God can speak and can confirm his word
naamini ya kwamba Mungu anaweza nena na pia kuwasilisha neno lake
in many ways.
katika njia mingi.
And many times, this is not the first time, many times,
Na wakati mwingi, hii si mara ya kwanza, wakati mwingi
I take teachings and preachings from bumper stickers or writings on matatus, on vehicles.
huwa napata mafunzo mengi kutoka kwa hizo maandiko ambazo zimeandikwa kwa matatu.
1 Peter 5:5 says, "Likewise, ye younger, submit yourselves unto the elder."
Waraka wa kwanza wa Petro 5:5 inasema hivi: vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee.
So younger should submit to the elder.
Kwa hivyo vijana wanafaa wawatii wazee.
But he goes on and says, "Yea, all of you be subject one to another, and be clothed with humility. For God resisteth the proud and giveth grace to the humble."
Lakini anaendelea kusema hivi, naam, ninyi nyote jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema.
All of you.
Nyinyi wote,
So not just anymore about elder and younger, all of us.
sio wazee ama vijana, wote
We need to be subject to one another.
tunapaswa tuwe kielelezo ama tuheshimiane mmoja na mwingine.
We need to be clothed with humility.
Lazima tuvikwe unyenyekevu,
For God resists the proud,
kwa sababu Mungu anapinga wenye kiburi,
and to the humble,
na tuwe wanyenyekevu.
to the humble God gives grace.
Na kwa wale wanyenyekevu Mungu anawapa neema.
It says in verse 6, "Humble yourselves therefore under the mighty hand of God,
6 inasema, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari,
that he may exalt you in due time."
ili awakweze kwa wakati wake.
In Psalms 149:4.
Zaburi 149:4.
Remember, these were posters right next to my face in the matatu.
Kumbuka hizi ni bandiko zilizokuwa kando yangu, zilikuwa zimewekwa kwa matatu.
For the Lord taketh pleasure in his people. He will beautify the meek with salvation.
Zaburi 149:4, kwa kuwa Bwana awaridhia watu wake, huwapamba wenye upole kwa wokovu.
Amen.
Amina.
And as I said, we have been following this topic of humility.
Na kama nilivyosema, tumekuwa tukifuatilia hili somo la unyenyekevu,
And sometimes it's easy for me because I just follow along what other ministers are also teaching and preaching about.
na wakati mwingine ni rahisi kwangu kwa sababu ninafuatilia jinsi vile wahudumu wengine wanavyofundisha,
And we preach and we teach a lot about humility.
na tunafundisha na kuhubiri mengi kuhusu unyenyekevu,
And we warn against pride.
na tunaonya kuhusu kiburi,
We say pride is bad.
na tunasema ya kwamba kiburi ni baya,
Pride is a deadly sin.
kiburi ni dhambi kuu.
Watch out for pride.
Weza kuangalia na uwe makini kwa kiburi,
And we give all the scriptures warning against pride.
na tunatoa maandiko yote tukionya kuhusu kiburi,
And we correctly, we teach, we preach, we say, be humble.
na kwa usawa tunafundisha na kusema kuwa mnyenyekevu.
But today I want to try and go deeper
Lakini leo hii ninataka kuzama ndani
and see what are the roots of pride.
na tuweze kuona ni nini mizizi ya kiburi.
How does pride come about?
Kiburi inakuja kwa njia gani?
What is the origin? How does pride begin in my life, in your life?
Chanzo cha kiburi ni nini na inaanziaje katika maisha yangu na katika maisha yangu?
So that we can not just say that pride is bad,
Ili tusiseme tu ya kwamba kiburi ni baya,
but so that we can know from the Word of God how to avoid falling into pride, falling into prideful thinking.
lakini tuweze kusoma kutoka kwa neno lake Mungu ili tusiweze kuanguka kwa kiburi.
Because I like practical teaching.
Kwa sababu huwa ninapenda maandiko ya matendo.
What has helped me in this journey of salvation is practical things that I can do
Katika hii safari ya wokovu ni mambo ambayo ninayoweza kutenda,
that can keep me on the straight and narrow.
ambayo yanaweza kuniweka kwa njia sawa.
So don't just tell me pride is bad.
Usiniambie tu kiburi ni baya,
Tell me, how do I identify pride?
niambie jinsi vile ninavyoweza kutambua kiburi.
How do I guard against pride?
Ni jinsi gani ninaweza kujizuia na kiburi?
How do I keep myself from pride?
Ni jinsi gani niweze kuepukana na kiburi?
So we'll look at some practical things.
Ninaangalia mambo ya kimatendo.
We'll discuss something called the perception of self.
Tutaongea kuhusu jambo linaitwa
The perception, how we view ourselves.
mtazamo, jinsi vile tunavyojitizama sisi wenyewe.
There's something called the perception of self. It's a psychological concept.
Jinsi vile unavyojitizama ni jambo ambalo ni la kimawazo.
We talk about it now, but every human being who has lived,
Tutaiongea leo hii, lakini binadamu yeyote ambaye ameishi,
you, me, and every human being who has lived,
wewe nami na mwanadamu yeyote ambaye ameishi,
they view themselves in a certain way.
wanajiona wao kwa njia fulani.
Amen.
Amen.
You view yourself
Wewe unajiona
in a certain way.
kwa njia fulani.
Brother Ezekiel,
Ndugu Ezekiel,
Whether you admit it or not,
Ukubali ama ukatae,
there's a way that you view yourself
kuna jinsi vile huwa unajitizama mwenyewe
in relation to yourself
kwa kulingana na wewe mwenyewe
and in relation to others.
na uhusiano wako na wengine.
And every human being who has ever lived
Na mwanadamu yeyote ambaye ameishi
and every human being who will ever live
na mwanadamu yeyote ambaye ataishi
views themselves
huwa wanajitizama wenyewe
in a certain way.
kwa njia fulani.
Amen.
Amina.
And so perception of self
Na kwa hivyo mtizamo wa mtu binafsi
is a person's view of their self
ni mambo ya jinsi vile mtu anajitizama mwenyewe
or any of the mental or physical attributes
ama mambo ya kimawazo ama ya muonekano
or emotional
ama ya kuhisia
which constitute the self.
ambayo inafanya sasa mtu ajione mwenyewe.
Amen.
Amen.
Any attribute of myself
Zile mambo ninayoyaona kwangu mwenyewe
is or contributes to my perception of self.
yanachangia jinsi vile ninavyojitizama mwenyewe.
And because every individual in the world is unique,
Na kwa sababu kila mtu ulimwengu yeye ni maalum,
everyone has their own perception of self.
kila mmoja ako na mtizamo wake mwenyewe.
Amen.
Amina.
And a person's perception of self,
Na mtizamo wa mtu binafsi
if wrong,
ikiwa ni baya,
becomes the beginning
inakuwa ni chanzo, ni mwanzo wa kiburi.
of pride. A person's perception of self,
Mtizamo wa mtu binafsi
if it is excessively inward,
ikiwa ni ya undani, ni ya kujiangalia undani zaidi
instead of Godward,
badala ya kuangalia kulingana na uungu,
becomes the beginning of pride.
inakuwa ni chanzo cha kiburi.
When my perception of myself
Ikiwa mtizamo wangu ninavyojiona
is focused or is largely focused on me,
inalenga mimi tu pekee,
my abilities,
uwezo wangu,
my background,
maisha yangu ama mahali ninavyopotoka, masomo yangu,
my education, my accomplishments,
yale ambayo nimetimiza, talanta zangu,
my talents, my tribe,
kabila langu,
my family,
familia yangu,
all of these things which contribute to who I am,
haya yote ambayo yanachangia mimi ni nani,
my ministry,
huduma yangu,
my zeal for the things of God,
kujizili yangu kwa mambo yake Mungu, haya yote
all of these things which are focused on me,
ambayo yanalenga tu mimi,
what I have done for God,
yale ambayo nimetenda kwake Mungu,
how I have upheld the word,
jinsi vile ninavyolishika na kulinua neno,
my righteousness, my goodness,
haki yangu, wema wangu,
my abilities,
uwezo wangu,
all of these things which focus on me
haya mambo yote ambayo yananilenga tu mimi
and turn my focus away from God,
na ninatoa kulenga Mungu,
God's goodness, God's righteousness,
wema wa Mungu, utakatifu wake Mungu, uwezo wake Mungu,
God's abilities, God's strengths, God's mercy, God's grace, God's accomplishments.
nguvu zake Mungu, rehema za Mungu, neema ya Mungu, yale matimizo ya Mungu.
Amen.
Amina.
When the focus is me,
Ikiwa lengo ni mimi pekee,
then pride follows soon after.
kiburi inafika kwa haraka.
But when the focus is God,
Lakini ikiwa lengo ni Mungu,
then we can spare ourselves from pride.
Tunaweza kujiepusha na kiburi.
So there's that perception of self, of me, myself.
Kuna huo mtizamo wangu binafsi,
And then there's also in relation to my brother and my sister.
na pia kuna ile ingine ya uhusiano wangu kwa ndugu na dada.
And I'm going to use an example.
Na nitaenda kutumia mfano
And I'll call Pastor Joseph.
na nitamuita Mchungaji Yusufu.
Amen.
Amina.
I'll use Pastor Joseph as an example.
Nitamtumia mtumishi Yusufu kama mfano
You can come. Because we're talking about practical, practical Christianity.
kwa sababu tunataka tuone wokovu wa kimatendo.
As I stand here next to Pastor Joseph,
Ninaposimama hapa kando ya mtumishi Yusufu,
amen,
amina,
there's a way I perceive myself,
kuna jinsi vile ninavyojitizama mwenyewe
and there's a way I perceive Pastor Joseph.
na kuna jinsi vile ninavyomtizama mchungaji Yusufu.
Amen.
Amina.
On the inside,
Kwa undani
there's a way I perceive him, not how I see him, not how I see him physically.
kuna
I have formed opinions, I have formed thoughts. There's a way I perceive Pastor Joseph.
jinsi ninavyomtizama sio vile tu ninavyomuona, lakini ndani yangu kuna jinsi vile mambo yale nimeyaweka yanavyomtizama mchungaji Yusufu,
And there's a way you perceive Pastor Joseph.
na kuna jinsi ile ambayo unamtizama mchungaji Yusufu,
And there's a way you perceive everyone around you.
na kuna jinsi vile unavyotizama kila mtu ambaye ako karibu nawe.
Amen.
Amina.
Pastor Joseph,
Mchungaji Yusufu
he has a car.
ako na gari.
Amen.
Amina.
I don't have a car.
Mimi sina gari.
And if Pastor Joseph
Na ikiwa mchungaji Yusufu
believes
anaamini
that people with cars
ya kwamba watu ambao wako na magari ni wema
are better than people who don't have a car,
zaidi ya wale ambao hawana magari,
it will be difficult
itakuwa ni ngumu
for Pastor Joseph to esteem or to value
ya kwamba mchungaji Yusufu aweze kutambua ama kuona uwezo, dhamana,
people who don't have cars.
hataweza kudhamini watu ambao hawana magari.
It will be difficult.
Itakuwa ni ngumu.
If Pastor Joseph believes,
Ikiwa mchungaji Yusufu anaamini,
and if we are honest, in society we have that tendency,
na kama tukiweza kuwa wa kweli katika jamii tunayo mambo kama hayo,
that people with possessions, people with vehicles, people with big vehicles,
watu ambao wako na mali, wako na magari, magari kubwa.
amen? In society, we have that tendency.
Katika jamii tuko na mambo kama haya.
So if Pastor Joseph believes that,
Ikiwa mchungaji Yusufu anaamini hivyo,
it will be hard for him to fulfill the word of God in Peter, where we're told to value one another better than ourselves.
itakuwa ni ngumu kwake kuweza kuweka gharama, kudhamini mtu mwingine kama jinsi vile tumeambiwa kutoka kwa waraka wa Petro.
Amen.
Amina.
And for me,
Na kwangu mimi
who does not have a car,
ambaye sina gari,
amen, that we were putting Pastor Joseph on the spot.
tulikuwa tunamuweka mchungaji Yusufu.
Now let's put me or us who don't have a car.
Sasa wacha tujiweke, nijiweke mimi ama sisi ambao hatuna magari.
Amen.
Amina.
Me, my pride,
Mimi kiburi changu,
or let me call it my flesh,
ama wacha niuite mwili wangu, utu wangu,
because I live in a society which elevates people who have cars,
kwa sababu ninaishi katika jamii ambayo inainua watu ambao wako na magari,
I will be in danger of perceiving Pastor Joseph in a certain way
nitakuwa katika hatari ya kutizama mchungaji Yusufu kwa njia fulani,
because he has a car
kwa sababu ako na gari
I don't have a car.
Mimi sina gari.
Amen.
Amina.
I will be in danger.
Nitakuwa katika hatari
If my perception of self
ikiwa mtizamo wangu
is based on material things,
ni kulingana na vitu tunavyoviona,
I will be in danger
nitakuwa katika hatari
of perceiving him wrongly
ya kumtizama kwa njia mbaya
and of perceiving myself wrongly.
na kujitizama kwa njia mbaya
And to compensate,
na kuweza kulinganisha ama kuweka usawa.
I will either, you know, I'll tell myself things.
Nitajiambia mambo fulani,
I'll tell myself, for example,
nitajiambia mimi mwenyewe kwa mfano,
I don't even like driving.
hata sipendi kuendesha gari.
So even if I had a car,
Hata kama ningekuwa na gari,
I probably wouldn't drive it.
hata singekuwa naliendesha.
Amen.
Amina.
I have enough money to buy a car, but I don't want to buy a car.
Niko na pesa ya kutosha kununua gari, lakini sitaki kununua gari.
Amen.
Amina.
What have I done there? I've tried to compensate.
Jinsi vile nimefanya pale, ninajaribu kuweka usawa ama kujisawishi,
Because deep in me,
kwa sababu ndani yangu
I don't have a car.
sina gari,
Pastor Joseph has a car.
Mchungaji Yusufu ako na gari,
But I don't want to be less than Pastor Joseph.
lakini sitaki niwe duni kuliko Mchungaji Yusufu.
So I tell myself certain things
Kwa hivyo ninajiambia mambo fulani
to compensate.
ili ya kuweza kujishawishi.
Amen.
Amen.
And it can get worse
Na inaweza haribika,
because I can start saying things that are not true.
naweza anza kuona mambo ambayo si kweli.
I can start imagining things that are not true about Pastor Joseph.
Naweza anzia kuwaza mambo ambayo si kweli kutoka kwake Mchungaji Yusufu,
I think you can sit. To compensate.
ili niweze kujishawishi.
We don't even know where he got the money to buy his car.
Hatujui hata pahali alipopata pesa ya kununua gari lake.
Labda hata ni pesa ya wizi.
Maybe even it might be stolen money.
Huh? Labda hata ni pesa ya wizi.
Maybe it's stolen money.
Amen.
Amina.
Where does that come from? A statement like that.
Ujumbe kama huo unatoka wapi?
It comes from my perception of self
Inatoka kutoka kwa mtizamo wangu mwenyewe
in relation to Pastor Joseph.
na uhusiano wangu na Mchungaji Yusufu.
Or if I can't beat him on the car,
Na kama siwezi mshinda kwa gari,
then I will find something in my life
nitatafuta kitu katika maisha yangu
in which I am better
ambayo mimi ni mwema
than Pastor Joseph
kushinda Mchungaji Yusufu,
and encourage myself in that.
na nitaweza kujitia moyo na hilo.
If I'm taller than him,
Ikiwa mimi ni mrefu kumuliko,
that will be my encouragement.
hiyo itakuwa ni jambo langu la kujitia moyo.
If I'm more educated than him,
Ikiwa nimesoma zaidi yake,
that will be my encouragement, my consolation.
itakuwa ni jambo langu la kujitia nguvu na kujishawishi.
If I'm richer than him, if I'm more educated, if I live in a better house, whatever it is, I will find something,
Ikiwa ni tajiri kumshinda, ikiwa nimesoma zaidi ya kumshinda, ama ninaishi kwa gari mzuri, kwa nyumba mzuri,
either real or fake.
ikiwa ni kweli au gusi,
I will make up something
nitaleta kitu
where he goes down
ambapo yeye atakuwa chini
I go up,
na mimi nitakuwa juu,
so that my perception of self
ili mtizamo wangu mwenyewe
in relation to Pastor Joseph,
na uhusiano ikilinganisha na mchungaji Yusufu,
I am at least equal or better
niwe niko karibu kuwa sawa ama niko mwema zaidi kumshinda.
than him. It's really quiet.
Uko na utulivu?
Maybe I'm the only one who does this.
Pengine ni mimi tu mwenyewe ninafanya haya,
But the reality is,
lakini ukweli ni
we all do it.
sisi wote tunafanya haya.
We all do it.
Sisi wote tunayatenda haya.
We don't want to appear weak,
Hatutaki tuonekane dhaifu,
poor,
maskini,
quote unquote, worse,
tuweke nukuu wabaya,
or lower,
sorry, ama tuonekane sisi ni wa kiwango cha chini, ama tuko chini,
lower, lower, or less, in whatever way.
ama tumepungukiwa katika njia yote ile.
And if our perception of self
Na ikiwa mtizamo wetu binafsi
is based on me and my attributes, what I have and what I have done,
msingi wake ukiwa ni yale niliyo nayo na yale ambayo nimeyatenda,
then it becomes hard to humble.
inakuwa ni ngumu kunyenyekea,
It becomes hard to love
inakuwa ngumu kupenda
with a genuine love,
na upendo ulio wa kweli
with a Christian love,
na upendo wa Kristo,
my brother and my sister.
ndugu na dada yangu.
Because my perception of self
Kwa sababu mtizamo wangu binafsi
is based on me,
msingi wake ni kwangu mimi, yale ambayo nimetimiza, yale nimetenda,
my accomplishments, what I've done, what I have,
yale niliyo nayo, mimi ni nani,
who I am, and not on God.
na sio kwa Mungu.
Amen.
Amina.
How will I,
Ni kwa jinsi gani
if I am perceiving myself wrong,
ikiwa ninajitizama mwenyewe kwa njia mbaya,
if I'm perceiving my brother wrong,
ikiwa ninamtizama ndugu yangu kwa njia mbaya,
how will I fulfill the word of God
ni jinsi gani niweze kutimiza neno la Mungu
where I am commanded
ambapo nimeamriwa
to love my brother?
kumpenda ndugu yangu?
Help me, help me, church.
Nisaidieni kanisa,
How will I love him
nitawezaje kumpenda
with a genuine love
na upendo wa kweli
if I perceive myself wrong,
ikiwa ninajitizama mwenyewe kwa njia mbaya,
if I perceive him wrong?
ama pia ninamtizama yeye kwa njia mbaya?
How will I love him?
Ni jinsi gani niweze kumpenda
With the love of Christ.
na upendo wa Kristo?
How will you love your brother seated beside you, your sister,
Ni jinsi gani upende ndugu ama dada ambaye amekaa karibu nawe
if your perception of yourself is wrong, your perception of them is wrong?
ikiwa mtizamo wako ni mbaya na mtizamo wao ni mbaya?
How will we fulfill
Tutawezaje kutimiza
where we are told we should subject ourselves one to another?
ambapo tumeambiwa ni tuweze kuwa vielelezo kwa mmoja na mwingine?
How will we fulfill the word of God
Tutawezaje kutimiza neno la Mungu?
we were told in Philippians
Tumeambiwa katika Wafilipi
that I should esteem my brother as better than me.
ya kwamba ninapaswa nione ndugu yangu akiwa mwema kuniliko,
That when I look at Brother Anthony,
ambapo ninapomwangalia ndugu Anthony,
Paul says, have this same mind which was in Christ Jesus.
Paulo anasema kuwa na mawazo kama haya yaliyokuwa ndani ya Kristo Yesu,
That in everything I perceive him as better than me.
ya kwamba ndani yake ninatazama akiwa mwema kuniliko,
And when I look at Brother Member, I perceive him as better than me.
na ninapomtizama ndugu Memba ninamtizama akiwa mwema kuniliko.
I'm subjecting myself.
Ninajielekeza, ninajieleza mimi mwenyewe, ninajinyenyekesha mwenyewe
I'm lowering myself. I'm having them in higher esteem.
ya kwamba
I'm holding them in higher esteem.
wao ninawashika katika hali ya juu,
And the same with every brother, every sister. I hold them in higher esteem.
na pia hivyo kwa watu wote ninawashika na kuwaona wakiwa wa hali ya juu.
And Paul is saying that's how the church should be.
Na Paulo anasema hivyo ndivyo jinsi vile kanisa linavyopaswa kuwa, ya kwamba ninajielekeza mwenyewe
That I'm subjecting myself and I am viewing.
na ninaona.
Let's look at Philippians chapter 2.
Tuangalie Wafilipi 2,
That I esteem. Philippians 2:3.
Wafilipi 2:3.
Let nothing, or let's look at 2, Philippians 2:2, fulfill ye my joy, that ye be like-minded, having the same love, being of one accord, of one mind. Verse 3, let nothing be done through strife or vainglory, but in lowliness of mind, let each esteem other better than themselves.
Wafilipi 2:2, ijalizeni furaha yangu ili muwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkinia mamoja. Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake.
In the church,
Kwa kanisa,
let nothing be done
wacha mambo yasitendeke
through strife or vainglory.
kwa ajili ya utukufu ama maarifa ya mtu binafsi.
Nothing
Lolote
should be done.
halipaswi kutendwa
No word should be spoken
ama neno lisinenwe
through strife, verse 2.
kwa liwe.
Sorry, verse 3, through strife or vainglory.
Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno.
Nothing should be done.
Jambo lolote lisitendwe,
Nothing should be said.
jambo lolote lisinenwe,
Nothing should be thought
jambo lolote mtu asiweze kuliwazia
through strife or vainglory.
kwa kumenyana kwa ajili ya maarifa ya mtu binafsi,
But
kwa kushindana kwa majivuno, lakini
in lowliness of mind,
kwa unyenyekevu
let each esteem other better than themselves.
kila mtu na amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake.
This is a challenge
Hii ni changamoto
because we live in society, in the real world.
kwa sababu tunaishi katika jamii na ulimwengu wa kweli,
And a lot of times our perception of ourselves, our perception of others
na wakati mwingi mtizamo wetu sisi binafsi na mtizamo wetu kwa wengine
is rooted in this world system
imewekwa msingi kwa mambo ya ulimwengu
where a person's value, a person's worth
ambayo mtu anaweka mwingine mizani ama kwa gharama fulani,
is based upon The world, things that the world tells us.
Ni kulingana na yale ambayo ulimwengu anatuambia.
A person's accomplishments, a person's talents, a person's wealth,
Mambo ambayo mtu ametimiza, talanta za mtu,
standards of beauty are dictated by the world.
hali ya urembo kulingana na ulimwengu.
And Paul is saying
Na Paulo anasema
that each of us
ya kwamba kila mmoja
has to be lowly in mind.
anapaswa awe
Lowly in mind, verse 3, the second half of verse 3.
kila mmoja bali awe mnyenyekevu,
And we need to esteem others better than themselves.
na tunapaswa tuhesabu mtu mwingine wakiwa bora kutuliko.
Amen.
Amina.
We want to look at two people in the Bible who can help us
Tunataka kutizama watu wawili katika Biblia ambao wanaweza tusaidia
on how to have this mind of Christ.
jinsi tunavyoweza kuwa na mawazo ya Kristo.
Because Paul, if you just turn the next page in chapter 3,
Kwa sababu Paulo, ukienda kwa hiyo sura ingine, sura ya 3,
in 3:7 or 3:5, 3:4,
Wafilipi 3:4
he says,
anasema,
oh, again, let's start from 3, 3, 3.
wacha tuanzie 3.
He says, for we are the circumcision. He's speaking about spiritual circumcision. For we are the circumcision which worship God in the Spirit and rejoice in Christ Jesus and have no confidence in the flesh.
Yasema hivi, maana sisi tu tohara tumwabuduo Mungu kwa roho na kuona fahari juu ya Kristo Yesu, wala hatutumaini mwili.
Though I might also have confidence in the flesh.
Walakini mimi ningeweza kutumaini mwili.
If any other man thinketh that he hath whereof he might trust in the flesh, I more.
Mtu yeyote akijiona kuwa anayo sababu ya kuutumaini mwili, mimi zaidi.
So Paul says,
Paulo anasema
if it is about having confidence in the flesh,
ikiwa ni kuwa na hiyo hakikisho fahari ya mwili,
show me a man
nionyeshe mwanadamu
who could have more confidence than me
ambaye anaweza kujiona kunishinda mimi
and my accomplishments.
na yale ambayo nimeyatimiza.
Show me a man
Nionyeshe mwanadamu
who would have more accomplishments
ambaye anaweza kuwa ametimiza mengi
that he could trust in or that he could boast about.
ambayo anaweza kujigamba kwa niaba yake.
In verse 5, he says, he was circumcised the eighth day,
Mstari wa 5 inasema hivi, nalitahiriwa siku ya 8
of the stock of Israel,
na mtu wa taifa, ni mtu wa taifa la Israeli
of the tribe of Benjamin,
na kabila ya Benyamini,
a Hebrew of the Hebrews,
Mwibrania wa Waibrania,
as touching the law, a Pharisee,
kwa habari ya kuishika Torati,
concerning zeal, persecuting the church,
kwa habari ya juhudi mwenye kuliudhi kanisa,
touching the righteousness which is in the law, blameless.
kwa habari ya haki ipatikanayo kwa sheria sikuwa na hatia.
So Paul is listing
Paulo anaweza kunakili
things which in his perception of himself,
mambo kwa mtizamo wake mwenyewe
a fleshly perception of self,
ambayo ni ya kimwili, mtizamo wake binafsi,
and according to that time
na kulingana na wakati ule
and that situation then,
na hiyo hali wakati ule
would allow him to boast
Ingemkubalia aweze kujigamba,
would allow him to exalt himself,
ilimkubalia aweze kujitukuza mwenyewe,
would allow him to be at the top
ingemkubalia yeye akuwe ni yeye aliye juu
in any situation, in any circumstance,
katika hali yote ile,
in any group of people.
katika kikundi chote cha watu.
Paul could stand
Paulo angesimama
and list his accomplishments,
na aweze kuandika mambo yake ambayo ametimiza, aweze kunakili mambo yale yamepitia, kuanzia kutoka kwa kabila lake.
list his attributes, starting from his tribe. He's of the stock of Israel, that original.
Yeye ni wa uzao wa Israeli ambao ni waharisi.
Concerning the law,
Kwa Torati,
he says he was blameless.
yeye anasema yeye hakuwa anahesabiwa hatia.
He upheld
Aliweza kuinua,
the righteousness of the law.
aliweza kutambua haki ya Torati.
His background, his accomplishments, everything
Mambo yote ambayo alikuwa ameyatimiza yote
qualified him
yalikuwa yanamhitimu
to see himself better than all
ajione mwema kushinda watu wote,
because of what he had accomplished,
kwa sababu ya yale alikuwa ameyatimiza,
because of his quote-unquote righteousness,
kwa sababu tuweke katika mkuru haki yake, kwa sababu ya alikotoka.
because of his background. All of these things qualified him
Haya mambo yote yalikuwa yanamhitimu aweze kujigamba
to boast, to see himself better than all,
na kujiona ya kwamba yeye ni mwema kushinda wote
to elevate himself.
na kujiinua mwenyewe.
But he says,
Lakini anasema
those things, verse 7, which were gain to me,
mstari wa 7, lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu
I counted loss
naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo.
for Christ. 8.
8,
Yea, doubtless,
naam zaidi ya hayo
and I count all things but loss
na yahesabu mambo yote kuwa hasara
for the excellency of the knowledge of Christ Jesus my Lord,
kwa ajili ya uzuri usio na kiasi kwa kumjua Kristo Yesu,
for whom I have suffered the loss of all things,
ambaye kwa ajili yake nimepata hasara
and do count them but dung,
ya mambo yote nikiyahesabu kuwa kama mavi,
that I may win Christ.
ili nipate Kristo.
You see, Paul had an encounter with Christ.
Tunaona ya kwamba Paulo aliweza kukutana na Kristo
On the road to Damascus.
katika njia kwenda Dameski.
His life was changed.
Maisha yake yalibadilishwa,
His focus was changed.
mtizamo wake ulibadilishwa,
His perception of himself was changed.
mtazamo wake binafsi uliweza kubadilishwa.
And so all the things that were of value in the life of Paul
Mambo yake ambayo yalikuwa ni ya dhamana katika maisha ya Paulo
before his Damascus moment,
kabla ya Dameski, ule kukutana na Kristo Dameski,
after he had an encounter with Christ,
baada ya kukutana na Yesu,
after he spent time with Christ,
baada ya kuwa na wakati na kuwa na muda na Yesu na Kristo,
after he was in the presence of God,
baada ya kuwa katika mbele zake Mungu,
his perception of himself began to change.
mtizamo wake binafsi ulianza kubadilika.
His perception of himself in relationship to God began to change.
Mtizamo wake binafsi na uhusiano wake na Mungu ulianza kubadilika.
So all the things that he had valued,
Mambo yote ambayo alikuwa anayadhamini,
all the things that society valued,
mambo yote ambayo jamii inaidhamini,
all the things that people strive for,
mambo yote ambayo watu wanamenyana kuyahusu,
all the things we strive for,
mambo yote ambayo tunang'ang'ana kuyahusu,
position,
vyeo,
power, riches, status,
mamlaka, utajiri, kiwango ama hali Yale mambo tutayotimiza,
accomplishments, Paul says they counted for nothing.
Paulo anasema yalihesabu hasara,
He put them aside
aliyaweka kando
because his focus had changed.
kwa sababu mtizamo wake ama lengo lake lilikuwa limebadilika.
It no longer was inward.
Haikuwa sasa ni ya undani,
It wasn't about him and his accomplishments.
haikuwa ni kumhusu yeye na yale ambayo ameyatimiza,
It wasn't about him and his background and his status.
haikuwa ni kwake yeye na hali yake na mahali alikotoka.
It became only about God.
Ilikuja kuwa tu ni kwa ajili ya Mungu pekee.
Paul says I put them aside. Those things, they belonged in the toilet,
Paulo anasema aliyaweka kando
that I may win Christ,
ili niweze kumpata Kristo,
that I may know Christ.
ili niweze kumfahamu Kristo.
Amen.
Amina.
We can look at the life of Moses.
Tunaweza tizama maisha ya Musa.
We looked briefly last week.
Tulitizama kidogo tu juma lililopita.
The Bible just has this short statement.
Biblia iko na ujumbe huu mfupi
Now the man Moses
ya kwamba mwanadamu Musa
was the most meek man on the face of the earth.
alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni mpole ulimwenguni mwote,
And I don't think it's repeated anywhere else in the Bible.
na sidhani ya kwamba imerudiwa mahali pengine katika Biblia.
The man Moses was very meek,
Mwanadamu Musa alikuwa mpole zaidi
above all the men which were upon the face of the earth.
juu ya wanadamu wote ambao walikuwa juu ya nchi.
And Moses also,
Na pia Musa,
look at his background.
angalia alikotoka.
He was raised as the son of Pharaoh's daughter.
Alikuwa amelelewa kama mtoto wa binti wa Farao.
Amen.
Amina.
He was raised as the son of Pharaoh's daughter.
Alikuwa amelelewa kama mwana wa binti wa Farao.
He received one of the best educations available at that time.
Alipokea masomo yaliyokuwa mazuri wakati ule.
If it was status,
Ingekuwa ni hali, alikuwa nayo.
he had it. If it was riches,
Ingekuwa ni mtajiri, alikuwa nayo.
he had them. If it was power and position,
Ingekuwa ni ngumu na vyeo, alikuwa nazo.
he had them. If it was wealth,
Ingekuwa ni mali, alikuwa nayo.
he had it. Just like Paul,
Kama Paulo,
Moses could stand anywhere,
Musa angesimama popote
in any congregation,
katika kikundi chote
and he could list his status, his pedigree.
na angeweza kuweka hali zake.
Amen.
Amen.
He could list them,
Angeweza kuziorodhesha
all of them.
yote
And he would be at the top
na angekuwa juu
in most gatherings, in most places.
katika kusanyiko lolote na pahali popote.
But God's testimony of Moses
Lakini ushuhuda wa Mungu kwake Musa
is that this was the meekest man
ni kwamba alikuwa ni mtu mpole zaidi
above all the men upon the face of the earth.
juu ya wanadamu wote ambao waliokuwa juu ya nchi.
And God also says
Na pia Mungu akasema
that when he used to speak to prophets,
ya kwamba alipokuwa akinena na manabii
it was in a dream or in a vision.
ilikuwa ni katika ndoto ama maono.
But God says, when I speak to Moses,
Lakini Mungu akasema, nilipokuwa nikinena na Musa,
I speak to him mouth to mouth,
ninanena na yeye mdomo kwa mdomo,
and he sees me, he sees my nature.
na anaweza kuona asili yangu ama mwili wangu.
And I believe the secret
Na ninaamini siri
that Moses and Paul teach us
ambayo tunajifunza kwa Musa na Paulo
is that when you spend time with God,
ni wakati ambapo Muda wako na Mungu,
when you spend time in the presence of God,
unapotumia muda wako katika uwepo wake Mungu,
when you spend time in the Word of God,
unapotumia muda wako kwa neno lake Mungu,
that God begins to change your perception.
ya kwamba Mungu anaanza kubadilisha mtizamo wako.
When you are in the presence of God,
Ukiwa katika uwepo wake Mungu,
you and your accomplishments,
wewe na yale mambo yote ambayo umeyatimiza,
you and your status,
wewe na hali yako,
if you're in the presence of God,
ukiwa katika uwepo wake Mungu,
then those things, they go out the window.
hayo mambo yote yanatoka kwa dirisha.
When you're really in the presence of God,
Ukiwa kwa hakika katika uwepo wake Mungu,
when God reveals himself to you,
wakati Mungu anajionyeshana mwenyewe kwako,
when God begins to change you,
wakati Mungu anaanza kukubadilisha,
then the perception of self,
mtizamo wako binafsi
which is based on looking inward at me,
ambayo msingi wake ni kuangalia mambo ya undani na kujiona wewe tu mwenyewe,
God begins to change it.
Mungu anaanza kuyabadilisha,
And my focus becomes on God and the things of God.
na lengo inakuwa ni Mungu na mambo yake Mungu,
And we begin to free ourselves
na tunaanza kujiweka huru
from the temptation of pride.
kwa majaribu ya kiburi.
Amen.
Amina.
When our focus is on God,
Lengo letu ikiwa ni Mungu,
when my desires are to God and to the things of God,
matamanio yangu ikiwa ni kwake Mungu na mambo yake Mungu,
when I spend time with God,
ninapotumia muda wangu na Mungu,
when I spend time with the Word of God,
ninapotumia muda wangu na neno la Mungu,
He changes my perception.
anabadilisha mtizamo wangu,
He changes my desires.
anabadilisha matamanio yangu,
He changes my thoughts
anabadilisha mawazo yangu,
so that it's no longer about me,
ili sasa inakuwa si kunihusu mimi binafsi, yote sasa inakuwa ni kuhusu Mungu.
but it's about God. And you can see it clearly in the life of Moses and in the life of Paul.
Na tunaweza kuiona wazi katika maisha ya Musa na Paulo.
Moses, who had every right to exalt himself,
Musa ambaye alikuwa na haki yote ya kujiinua mwenyewe,
he somehow became the most meek man on the earth.
kwa njia moja nyingine alifanyika kuwa ni mtu mpole zaidi juu ya ulimwengu.
I believe it is because of his encounter with God at the burning bush.
Naamini ni kwa sababu ya jinsi vile aliweza kukutana na Mungu katika ile kichaka kilichokuwa kinachomeka.
It's also possible that when God revealed his glory to Moses,
Kuna uwezekano wa kwamba wakati Mungu alionyesha utukufu wake kwa Musa,
all that wrong perception of self was burned out of the life of Moses.
huo mtizamo mbaya ndani yake uliweza kuondolewa ama ukachomwa.
And Paul
Na Paulo pia
also shows us
anatuonyesha
by his life
na maisha yake
that he could boast about his accomplishments, his status,
ya kwamba angeweza kujigamba na yale ambayo ametimiza na hali yake mwenyewe,
but he laid them aside.
lakini aliyaweka kando.
And the reason for him doing this is because he had an encounter with Christ Jesus.
Na sababu yake kuyafanya hivyo ni ya kwamba alikutana na Kristo Yesu
And he humbled himself.
na akanyenyekea mwenyewe.
Him who had been exalted or could have exalted himself,
Yeye ambaye alikuwa ameinuliwa ama yeye ambaye angejiinua mwenyewe
he humbled himself.
alinyenyekea,
And he leaves us an example.
na anaishi kama mfano,
And then he writes to us
na anatuandikia
and he tells us,
na anatuambia
be the same way.
Tuwe jinsi vile,
Have this mind,
tuwe na mawazo
which was in Christ Jesus,
ambayo yaliyokuwa katika Kristo Yesu,
who being in the form of God,
ambaye akiwa katika umbo la Mungu alinyenyekea mwenyewe,
humbled himself, made himself of no reputation.
akajiweka yeye mwenyewe hana majuto,
No reputation.
hakuwa na majuto, sifa.
He became obedient,
Alitii
even to the point of death,
hata katika hali ya kufa,
death on the cross,
kufa msalabani
as a common criminal.
kama gaidi tu wa kawaida.
This is the God we're called to imitate,
Huyu ni Mungu ambaye tumeitwa tuweze kumuiga,
who laid down all his claims,
ambaye aliweka mambo yake yote,
all his claims
mambo yote ambayo alikuwa yanamiliki,
of status, of power, of majesty, of glory.
hali ya nguvu na utukufu aliiweka chini.
He laid them all down. And because the word of God is true,
Na kwa sababu neno la Mungu ni kweli,
the Bible goes on to say, because of this,
Biblia inaendelea kusema kwa sababu ya hili
God has highly exalted him
Mungu amemtukuza
and given him the name that is above every name,
na kumpa jina lililo juu ya majina yote,
that at the name of Jesus,
ya kwamba katika jina la Yesu
every knee shall bow,
kila goti litapigwa
every tongue shall confess,
na kila ulimi utakiri,
so that God would be glorified.
ili Mungu atukuzwe.
Why was that name exalted?
Ni kwa nini ama ni kwa jinsi gani hilo jina liliweza kuinuliwa?
It's because he humbled himself.
Ni kwa sababu alijinyenyekesha mwenyewe.
Why was that name exalted?
Mbona Yesu, mbona hilo jina likaweza kuinuliwa?
It's because he humbled himself.
Ni kwa sababu alijinyenyekesha mwenyewe.
When he perceived himself,
Ambapo alijitizama mwenyewe,
he didn't perceive himself looking at his attributes,
hakujitizama akiangalia hali zake ama uwezo wake mwenyewe,
but he laid them down
lakini aliiweka yote chini
so that God would be glorified.
ili Mungu atukuzwe.
Amen.
Amina.
God help us
Mungu atusaidie
to perceive,
tuweze kutizama
first of all, ourselves
kwanza sisi wenyewe
in relation to the Word of God,
kulingana na neno lake Mungu,
that what the Bible says about us
ni jinsi gani Biblia inasema kutuhusu,
is what we will believe about ourselves.
ni jinsi vile tutakavyoamini kuhusu sisi wenyewe,
And that in our relation to others,
na kwamba kulingana na watu wengine
we will also perceive them according to the Word of God.
tutawatizama kulingana na neno lake Mungu.
We will not perceive wrong.
Hatutatizama vibaya,
We will not make up things in our thoughts and the things we say
hatutajitengenezea mambo kwa mawazo yetu na yale ambayo tunayasema,
to bring my brother down,
ili nizushe ndugu yangu,
to bring my sister down,
ili nizushe dada yangu,
so that I can increase,
ili niongezeke,
so that I can look better in my own perception of myself.
ili nionekane mwema kwa mtizamo wangu binafsi.
Going around saying false things about my brother, about my sister,
Nikizunguka nikisema mambo ya uongo kuhusu ndugu yangu na dada yangu,
so that they may decrease
ili wao wapungue
and I can increase.
nami niongezeke, ili nionekane ni mwema.
I can look better. God help us.
Mungu atusaidie.
God help us
Mungu atusaidie
to be able to subject to one another,
tuweze kuvumiliana na kuangaliana wenyewe,
to be able to love one another with a real love,
tuweze kupendana mmoja na mwingine kwa upendo wa kweli,
and to have a godly, a correct perception of ourselves.
na tuwe na mtizamo wa uungu kwa sisi wenyewe.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.